Eti taasisi ni kuvaa suti. Sisi tumeshasema suti yetu ni akili zilizoko kichwani na kutenda haki. Kwa hiyo sisi tutatenda haki na chama chetu wakiite jina lolote, wananchi endeleeni kuikimbilia Chadema na Chadema itawasemea matatizo yenu.
Nimewaletea simenti 11. Nimewaletea mbao ambazo wakati nilikuwa nasikia mwenyekiti wa wilaya anahangaika kutafuta mbao, nimempigia simu mtu anaitwa Thomas Nyaende, mnamfahamu? Akaniambia, mheshimiwa mwenyekiti, kwa heshima yako, pamoja na kwamba nilishachangia, ninaongeza tena mbao za shilingi 300,000 na zenyewe zimekuja. Lakini pia nimewachangia misumari, si ndio? Tuna lengo kama alivyosema katibu wetu mwenezi Mheshimiwa Amos, tuna lengo la kutaka tuondoe hizi aibu za matusi ya rejareja kwamba hatuna ofisi. Yes. Ndio hivyo wananchi. Tora tunatumu kungora nyamatwi ayaracha ofisini hano kama arusi wichimbuli na benye biti bara bakurusi abantu chingoko acharameka hano haraka haraka kwa ofisi hano. Ofisi ya Chadema ndio harama ya nini? Haki. Popote watu wanapoona ofisi ya Chadema, kitu kinachoenda kichwani mwake hayaendi mawazo ya kunyang'anywa kuku, hayaendi mawazo ya kunyang'anywa sufuria, hayaendi mawazo ya kushtakiwa mashtaka ya uongo. Watu wote wakiona bendera ya Chadema wanahisi kwamba nikitaka mtu wa kunisemea atapatikana wapi. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa nataka watu wakiwa wanamtafuta Manawa au Maguye waambiwe yuko pale stendi mpya kwa chini hivi. Mheshimiwa viongozi wangu wa Serengeti, msiondoke hapa kuanzia leo. Kaeni hapa, pokeeni wananchi, wasikilizeni watu wanaonyang'anywa kuku, watu wanaoteswa na wenye viti wa mitaa, wasikilizeni, dokumenti mambo yao ili tuwatetee watu, kwa sababu ndio kazi tulioichagua. Mleteni mtu yeyote hapa mnayehisi kwamba anataka kuumiza Serengeti. Sisi kazi yetu ni kusema ukweli, kwa sababu nukuu ya Mungu itatukumbuka kwa sababu ya kusema ukweli.
Ndio.
Na hapa ndio patakuwa makao makuu ya haki Serengeti. Ofisi hii tumeitazama na mwenyekiti wetu wa baraza la wazee Mzee Buleti amesema, nimekubaliana na wazo lako Mzee Buleti. Ofisi hii kwa standard ya Serengeti, wana Serengeti simpo? Tupo. Wana Serengeti simpo? Tupo. Ofisi hii haitakuwa ofisi kuu ya chama ya wilaya. Tutakapomaliza zoezi hili, nitaomba mkubali kujiunga na kundi la wapiganaji ambalo sio kundi la mizaha wala kundi la stori, ambalo limeanzishwa kuanzia leo na kilele chake kitakuwa cha tarehe 5 mwezi wa ngapi? Wa 10, mwaka gani? 2026. Lengo tunataka kununua uwanja mkubwa ambao una uwezo wa kuingiza wananchi na kufanyia hapo hapo hata mkutano wa hadhara kufikia tarehe 5 mwezi wa 10. Kundi hilo tumekubaliana uweke kiwango chako, jiwekee nadhiri kwamba wewe unaweza kuchanga shingapi kwa mwezi. Mimi binafsi nitakuwa nawachangia wana Serengeti kila mwezi shilingi 50,000, na ni kwa ajili ya kusema ikifika tarehe 5 mwezi wa 10 nije niwaulize kwenye akaunti yangu nina shilingi ngapi. Hiyo ni ya lazima kwa kiwango cha chini, lakini kiwango cha juu nitaendelea zaidi, na leo nitatoa hapa zile ambazo ni za mwezi huu. Lakini nawaomba viongozi wangu, kuweni wa mfano wa chama kinachotegemewa kuchukua nchi. Fanyeni hivi vitu kwa vitendo. Pesa ya wananchi hii ni kama rambirambi, usithubutu kuipeleka kinywani kwa mambo yako binafsi. Yote isogee kwenye hili jengo, si ndio hivyo jamani? Ikiisha tuwaite tena wananchi, tuseme tumekomea hapa na mahesabu yaonekane kwa alama.
Tusije tukawa kama wale ndugu zetu, jengo kama hili tulilojenga eti wanasema ni milioni 500. Si mnawajua eh? Na hawa wananchi wana macho, ndio maana wanachukia. Mimi naamini jengo hili likiisha, mahesabu yatakayotoka yatafanana na mafundi watafanya kazi za viwango. Pesa iliyopatikana hapa sasa hivi leo kesh ni 1,009,500. Tujipigie makofi. Halafu tumepata bati 20 na ngapi? 26. Tumefaka mifuko simenti ngapi? 16. Misumari, mbao, vyote tumepata. Shukrani pia zimuendee ndugu yetu Thomas Nyahende, alituma shilingi 300,000 na zimenunua mbao na zimeshafika site. Leo mmeondoka mmefanya vitu vya kuonekana. Maana yake mmeonesha hatutaki maneno na Chadema hatuli nini? Maneno.
Kwa majina naitwa Samson Karomtana Kirai. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, niko mkoa wa Mara kwa ajili ya kusajili laini, lakini pia ni mwanachama wa Chadema, naipenda Chadema. Jana jioni nilikuwa nasajili laini, nikasikia gari linapita linatangaza taarifa za Chadema, nilifurahi sana.
Wow.
Nikaanza kuifuata sauti inapoelekea, nikajua ni huku. Na asubuhi nimeamka kwa mama yetu Mama Mwita pale na kunywa chai, nikaona baadhi ya viongozi wako pale, nikasema leo sifanyi kazi, nitaenda kuwasaidia kazi zozote zile ndogo ndogo zilizokuwepo.
Wow. Asante sana.
Nimeshirikiana nao bega kwa bega, na mimi nikasema hiki kidogo nilichonacho, licha yako niko ugenini, nikasema nitatoa hata shilingi 5,000, Mungu atawabariki.
Piga makofi. Chadema.
Chadema.
Ay, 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 Chadema.
Ay, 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 Chadema.
Ay, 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 Chadema.
Namba moja we. Lissu Chadema.
Mwenye mia, mwenye 200, aliyeguswa na maneno.
Chama kilifungiwa na ndio tumefunguliwa. Kwa hiyo mliojitokeza ndio wale makamanda ambao mtakwenda kutia chachu. Na nina imani hata mtakapotoka mahali hapa watu wataanza kuulizana, pengine hawana taarifa kwamba kuna nini Chadema. Kwa hiyo hongereni sana, mimi nawapongezeni sana wote, lakini niwachie ujumbe mmoja tu kwamba tuendelee kupambana, tuendelee kukijenga chama, maana wengi tulitundika makoti chooni, wengine tuliweka vitenge, wengine tukaweka mashati kwamba bado upo chooni unajisaidia, lakini kumbe ulishalala mbele muda mrefu. Tulipata kivuli tu cha kusema tumefungiwa, tumefungiwa, lakini katika kufungiwa kule bado watu walikuwa wanaendelea na mapambano. Hatukulala, tuliendelea na mapambano, na nyinyi ni mashahidi, mliona tulivyokuwa tunaendelea.
Hatutalipiza kisasi, naamini hilo, lakini niseme tu kwamba ndugu zangu, tujipe moyo, tujipe moyo, tupiganie nchi yetu kadri viongozi wetu wanavyotuelekeza. Mwenyekiti wa mkoa yupo pamoja nasi leo hapa, kwa hiyo nampongeza sana mwenyekiti wa wilaya Manawe, tuko naye, nawapongeza sana, wanajitahidi kwa ajili yetu sisi na watoto wetu na wajukuu wetu na vizazi vijavyo.
Kazi tunayoifanya hapa inataka moyo. Inataka nini? Naomba tujitoe. Uandike historia. Mimi naambiaga watu kwamba mimi niko kwenye kaburi pale, niko tayari kutumbukizwa, lakini sifi kizembe. Nataka nikifa niandikwe. Ukisema mimi nitaweka dirisha, wanakuandika kwamba huyu, hii nyumba hii ya chama fulani aliweka dirisha.